Nilipotoka kwenye hayo maono nilifadhaika sana, lakini Mungu akaniambia kuna matukio maalum sana ambayo wako watoto wangu wameshaandaliwa tayari, lakini tu bado hayajatimia. Wako wengine wataandaliwa kule mbele na yatatimia kama wasipoyafanyia kazi. Kwa hiyo leo tunasimama kwa habari ya kalenda ya matukio yote yatakayoharibu kazi ya mikono yako. Mpe Bwana makofi makubwa sababu hii. Unapoanza kusikia neno kalenda ya matukio, nini kinachoitwa kalenda? Jambo hili tumelielewa sana, tumelielewa sana na mpaka wengine tumetundika kalenda kwenye mbao za kuta ama milangoni. Lakini simply unaposema kalenda, kalenda ni utaratibu wa nyakati na majira, utaratibu wa nyakati na majira, utaratibu wa nyakati na majira yaliyobeba matukio. Unapozungumza kwa habari ya kalenda, chochote kinachoitwa kalenda ni utaratibu wa nyakati na majira uliobeba matukio ndani yake. Unaona kwenye mwaka 2024 kuna kalenda ya mwaka huu. Ukichunguza kalenda ya mwaka huu ile inaonyesha habari ya nyakati na majira, kwa maana ya majira ya mwezi wa 12, nyakati za mwezi wa 9, lakini ndani ya nyakati na majira hayo kuna matukio. Kila kalenda ukiicheki kuna namba za kalenda ambazo zimeandikwa kwa herufi ya rangi tofauti. Kwa mfano, ukiangalia kalenda yenye tarehe ya Pasaka huwezi kuona ina rangi sawa na zile zingine. Ukiangalia tarehe 25 mwezi wa 12 kwenye kalenda ya mwaka huu, utaona ile tarehe 25 imepakwa rangi tofauti na zingine. Kwa nini? Kwa sababu kuna tukio maalumu sana. Ukiangalia kwa mfano kalenda ya mwaka huu mwezi wa kwanza tarehe 12, utaona tarehe 12 imepakwa rangi nyekundu, kwa maana imetofautishwa na matukio mengine. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12 2024, tarehe 2, tarehe 3, zote hizo rangi zinafanana, ila ukija tarehe 25 utaona rangi nyekundu kwenye ile kalenda. Kwa nini? Kwa sababu kuna tukio. Kwa hiyo ni jumla, ni mkusanyiko wa nyakati na majira uliobeba matukio ndani yake, katika jina la Yesu sema amen. Na utakuja kuona wazi ulimwengu unaendeshwa kwa nyakati na majira. Ulimwengu unaendeshwa kwa nyakati na majira, lakini nyakati na majira haya yana matukio ndani yake. Mtu yoyote ili aweze kuinuka aende kwenye baraka za Bwana, kuna tukio lazima lihusike. Mtu yoyote ili apurutuke chini, afukuzwe kazi, kazi za mikono yake iharibike, lazima kuna tukio litahusika. Kila unayemuona duniani leo, hata aliyepata promotion kazini, kuna tukio lilitokea. Kwa tukio lile akahusika, akaonekana umuhimu wake, wakampa promotion. Na hata aliyepata demotion, tukio linahusika. Tukio ni njia ya kukupeleka juu ama kukupeleka chini. Watu wote wameanguka kwa sababu ya matukio, watu wote wamefilisika kwa sababu ya matukio, lakini kwa kutojua wamejikuta wanalalamika. Leo Mungu amekupa neema wewe ya kuyatengeneza matukio kwenye 2024. Kila tukio baya halitafanikiwa kwako, na kila tukio jema litatokea vile vile katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako inawezekana. Mwambie tena inawezekana. Kila mwaka unapoingia, unaona kwa mfano kwenye mwaka 2024 kuna siku 40 za maombi maalum sana kwa habari ya mwaka huu. Ukiingia 2025 kutakuwa na maombi mengine tena. Kwa nini? Kwa sababu kila mwaka umebeba matukio, umebeba kuporomoka kwa watu, umebeba kuinuka kwa watu. Na jambo moja la kuzingatia ndugu yangu, naomba hili ulishike kichwani mwako. Mambo hayaanzii hapa kwenye ulimwengu wa mwili. Mambo yanaanzia kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Nikasema jana kwamba Mungu alipoumba ulimwengu, aliumba ulimwengu wa aina mbili. Aliumba ulimwengu unaoonekana kwa macho, akaumba ulimwengu usioonekana kwa macho. Ulimwengu unaoonekana kwa macho ndio ulimwengu wa mwili, lakini ulimwengu usioonekana kwa macho ndio ulimwengu wa roho. Lakini pia katika viumbe aliumba viumbe wa aina mbili, wanaoonekana kwa macho na wasioonekana kwa macho.
Wanaoonekana kwa macho wamevaa miili kama wanadamu, ng'ombe, punda, simba, swala, ni viumbe hawa wanaoonekana kwa macho. Lakini kuna wasioonekana kwa macho. Wasioonekana kwa macho wako katika makundi ya aina mbili. Kuna wasioonekana kwa macho kwa sababu ya saizi zao, kwa sababu ya ukubwa wao, kwamba hawaonekani kwa sababu ni wadogo sana. Kwa mfano bakteria. Bakteria ni invisible, lakini ukimagnify unamuona. Hiyo ni kundi la kwanza. Lakini kundi la pili hawaonekani kwa macho kwa sababu ya asili yao. Yaani kwa asili huwa hawaonekani. Hawa ni pamoja na malaika watakatifu, hata malaika wachafu. Kwa hiyo unapoona kwa habari ya kila mwaka unapoingia, kuna matukio maalum sana kwa jinsi ya roho yanaweza kuratibiwa, vikao rohoni vinaweza kukaliwa, wanaweza kukujadili kwamba biashara yako tuifanyeje, kwamba cheo chake tukifanyeje, kiti chake cha kazini tukimtoa anakaa nani. Wanaweza kukujadili rohoni. Wakifanikiwa kukujadili, wakajadili wakamaliza, wanakutengenezea tukio litakalokutoa pale ili akae mwingine. Ndio maana Mungu anapoyafunua haya tunayafanyia kazi, ili kwenye mwaka huu hata kama wakikujadili wewe hawatafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Jambo la kushangaza, kuna watu mpaka leo tayari mijadala imeshapita, wamekujadili, wanasubiria tarehe itimie. Angalia na mimi kitabu cha Biblia Takatifu. Biblia Takatifu, Wagalatia ile sura ya 4. Wagalatia sura ya 4, nisome ule mstari wa 4 na wa 5. Nataka uone ulimwengu wa roho jinsi ulivyo na mambo yanavyoratibiwa. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 hata ule wa 5, Biblia inasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Biblia inasema ulipotimia utimilifu wa wakati. Hebu sema utimilifu wa wakati. Yesu ametumwa kutukomboa, lakini amekuja baada ya utimilifu wa wakati. Kwa nini? Kwa sababu kabla wakati haujatimia hakuweza kuja. Alikuwa anasubiria wakati utimie. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa timing, ni ulimwengu wa nyakati na majira. Kuna mambo hayatotendeka leo, sio kwa sababu hayapo, yapo, lakini anasubiria nyakati zake. Kuna mtu uko hapa, Bwana ana mpango na wewe 2024, lakini mpaka leo haujaona dalili. Sio kwa sababu Mungu hakuoni, anakuona, ila anasubiri nyakati zake zitimie kwako, atajitokeza kwako kwa jina la Yesu. Mpe Bwana makofi sababu hiyo. Lakini pia upande mwingine, kuna watu upande mwingine tayari mpaka leo kuna mambo mabaya yamesharatibiwa, ila wanasubiri nyakati zako zitimie wakupe. Kuna magonjwa yameshatengenezwa, kuna ajali zimeshapikwa, kuna kukataliwa tayari wameshamaliza, wameshatengeneza, wanasubiria nyakati zitimie ili upewe kukataliwa kwako, ili ukataliwe ubaki unazunguka mjini. Lakini mambo yanaratibiwa rohoni, mwilini ni kukamilishwa. Mwambie mwenzako ulimwengu wa mwili. Mgeukie mwenzako mwambie ulimwengu wa mwili ni ulimwengu wa ukamilisho. Kila kitu kinatokea rohoni. Unaona kwa mfano stori ya Ayubu. Kitabu cha Ayubu tunakisoma kwa masikitiko. Tunasikitika sana, jamani, Ayubu alitendewa vibaya. Ayubu kwa kweli hakupendezwa. Ayubu aliumizwa sana. Bwana kwa kweli aliruhusu Ayubu apite kwenye majaribu. Mpaka nyimbo zinatungwa. Ayubu alisimama akayashinda majaribu. Lakini ukichunguza majaribu ya Ayubu na taabu za Ayubu zilipikwa rohoni. Turudi kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, kuombea kalenda ya matukio yatakayoharibu kazi ya mikono yako. Ayubu sura ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza ule mstari wa 13. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 13. Kwanza naomba nianzie mstari wa 9. Mstari wa 9 Biblia inasema hivi: ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi ya mikono yake umezibariki. Hebu sema kazi ya mikono yake Umezibariki. Nayo mali yake umeiongeza. Mstari wa 11, lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama yote alionayo yamo katika uweza wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Stori hii ya Shetani na Bwana, kama nilivyosema jana, walikuwa wana mazungumzo. Bwana alikuwa anajaribu kumdolishia Shetani kwa habari ya Ayubu, anajaribu kumtambia Shetani, unamuona mtumishi wangu Ayubu ni mtu mkamilifu na ni mtakatifu, ni mcha Mungu. Shetani akamwambia Bwana, huyu Ayubu utakatifu alionao sio bure, ni kwa sababu ya mali ulizompa, lakini ukinyoosha mkono wako kazipiga mali zake, Ayubu atakukufuru. Bwana akamwambia Shetani, mali zote alizonazo Ayubu ziko kwenye uweza wako, nenda ukafanye uwezalo, tuone kama Ayubu atanikufuru. Kwa hiyo nataka uone hapa, Mungu na Shetani wanacheza dili. Wanacheza dili kupima loyalty ya Ayubu. Wanacheza dili kuangalia moyo wa Ayubu kama ataendelea kumpendeza Bwana. Lakini Shetani anatoka kwa Bwana anakwenda kumshambulia Ayubu. Lakini utachunguza mashambulizi ya Ayubu hayakuwa ya kiroho, yalikuwa ya kimwili. Maana yake Ayubu alikuwa anaona na bahati mbaya zinampata mara kwa mara. Sasa angalia mstari wa 13, matukio yalivyokuwa yanatokea mfululizo kwa Mr. Ayubu. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 13, Biblia inasema, ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikiria Ayubu kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Unaona tukio la kwanza hilo? Ayubu analetewa taarifa kwamba watoto wako wamekufa, wametokea Waseba, Waseba wameiba ng'ombe wote, nimepona mimi. Unaweza ukaona hivi, Ayubu anapata matatizo, pengine Mungu anampiga Ayubu kwa matukio, lakini sio Mungu, ni Ibilisi amepata ruhusa za kupima moyo wa Ayubu. Maanake Ayubu katika nyakati zetu leo tungesema da, jamaa anamkosi sana, anamkosi sana, ng'ombe wake ameibiwa, watoto wamekufa, jamaa atakuwa na gundu, hebu nenda kasafishe nyota. Kumbe mchezo unachezewa rohoni. Rohoni kuna mipango unaweza ukapangiwa wewe, alafu kwa jinsi ya mwili ikitimia, haitimii kwa namna ya kiroho, inatimia kwa jinsi ya mwili. Wanaweza ukatengeneza mkakati rohoni, wakapiga uchumi wako ili ukatafute mkopo mahala. Lengo lao ni kukufilisi. Wanapiga uchumi ili ukaombe mkopo mahala, alafu ukishaomba mkopo tu, pesa zikiingia benki wanatengeneza tatizo, alafu zile pesa haziendi kwenye biashara, zinaenda kutatua tatizo ili ukose hela ya marejesho, ufilisike. Mwambie mwenzako, kaa tayari, leo tuna kazi ya kufanya. Kwa hiyo unaweza kupangiwa mambo rohoni, unaweza kutengenezewa nyakati kwenye ulimwengu wa roho, na wewe ukiwa kwa jinsi ya mwili hautojua, ila Mungu anaweza akasema na wewe kwa njia mbalimbali, ikiwemo ndoto. Mungu anaweza akasema na wewe. Unaona Ayubu huyu, imagine kwa mfano Ayubu angekuwa anajua kwamba Bwana na Shetani wamemkalia kikao, wakatengeneza mikakati ya kumfilisi Ayubu. Ayubu asingekuwa analia kama alivyokuwa analia. Hapana. Ayubu angekuwa anaomba kukataa. Angesema, Baba, haiwezekani, jaribu lilonipa ni kubwa sana, nakataa ibilisi kupiga kazi zangu. Angekataa, lakini kwa sababu alikuwa hajui, maana yake mambo haya yamewekwa ili mimi na wewe tujifunze. Na ndio maana kitabu cha Timotheo wa pili 3:16 Biblia inasema kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Beba neno hili ukae ukijua rohoni wanaweza kukutengenezea mabalaa, ajali na matatizo. Leo tutazifuta zote kwa jina la Yesu. Kila tukio baya uliloandaliwa wewe leo tulipangue kwa damu ya Yesu. Kwenye mwaka 2024 uwe na matukio mema ya kukupeleka kwenye utukufu aliyokuandalia Bwana kwa jina la Yesu. Amen. Kama angekuwepo Ayubu leo tungempa microphone hapa akwambie, angekwambia maneno haya. Angewaambia, jamani, mimi sikujua hela aliyonipata kama ni Bwana karuhusu. Kwa hiyo wewe unaponisoma mimi kama Ayubu, jifunze. Vinaweza kupikwa rohoni. Watu wengi Kuna mtu leo hana kisukari, lakini kwenye ulimwengu wa roho wameshamkalia kikao, wamemtengenezea kisukari. Atakipata mwezi wa 9. Yani sio kisukari kwa maana ya mwili umekataa, hapana, wanatengeneza. Magonjwa yanaweza kutengenezwa. Watu wa giza ni wataalamu sana wa mambo ya kiroho. Hebu nikwambie kitu, sema amen. Kati ya mambo mawili ambayo yanatutesa sana sisi, watu wengi wa makanisani tumepungukiwa maarifa ya rohoni, lakini watu wa giza wanayajua maarifa ya rohoni sana na kuyatumia kuliko sisi. Unaona, kwa mfano kwenye kitabu cha Luka siku moja Bwana Yesu alisema, yule kadhi akamsifu akamwambia, wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wana hekima kuliko wana wa nuru. Yaani watu wa dunia hii wasiookoka kama wewe wana akili sana ya kufanya, wana maarifa sana ya kufanya, namna ya kutafuta kibali cha biashara kwa namna ya giza, namna ya kutafuta ndoa kutokea kwa waganga wa kienyeji, wanakwenda kuloga ili waolewe, wanakwenda kutafuta kibali kwa namna ya giza, wanatoa sadaka, wana maarifa mengi mno kuliko sisi. Sisi tumebakia kusema kushandalize, Bwana tusaidie, Bwana tusaidie. Atusaidie kweli, lakini tunapungukiwa maarifa. Kuna mambo ambayo nikupe kama mfano. Watu wa giza, kwa mfano wachawi na washirikina, wanavyojua ulimwengu wa roho sana, wanatuonea sana kuliko sisi tunavyowaonea wao kwenye maombi. Ndio maana nikitoa mfano hapa, kama hapa kuna mtheolojia kwa mfano. Mtheolojia, hebu simama. Mtheolojia yuko hapa, mtumishi wa Mungu. Mungu amemuita kwenye kazi yake. Huyu tayari Mungu anampika, anamfundisha neno lake. Kama kuna mtheolojia Mwanza hii yuko hapa. Alafu pia kuna mchawi mmoja maalumu sana ambaye Mwanza nzima inamjua. Unafikiri kati ya huyu mchawi na mtheolojia watu watamuogopa nani? Nataka uwaze. Hebu muulize mwenzako, wewe utamuogopa nani kati ya wale wawili? Utamwogopa mtheolojia? Utamwogopa mchawi, si ndio? Mtheolojia akipishana na wewe akakwambia, ndugu yangu mpendwa, mbona unisalimii? Kwani unakuwa na tabia mbaya hivi? Bwana awe nawe, Mungu akutunze. Alafu akaondoka, jua tu mtheolojia yule ana njaa zake. Unajua watheolojia nao hawa utampita. Lakini kama ukipishana na mchawi ambaye anajulikana ni maarufu, akakwambia, Mama Zinduna, unanipita bila kunisalimia, hali yako itakuweje? Nisamee sana, nisamee sana, nisamee sana Bibi Shauku, nisamee sana. Mambo yanazungumzika haya. Utanyenyekea. Lakini mtheolojia utamwona wa kawaida. Lakini kati ya mtheolojia na mchawi, mwenye uwepo wa Mungu ni huyu. Kwa nini huyu namuona wa kawaida? Kwa sababu maarifa ya rohoni sisi hatuna sana kuliko wale. Yule unamuogopa akija usiku kukuloga ni hatari. Unamwona huyu kama hana nguvu, lakini anazo kuliko yule. Naomba ukae mtumishi wa Bwana. Shangilie Bwana. Kwa nini nakufundisha mambo haya? Kwa sababu kuna watu kwa mfano wenyewe wana lengo lao ni kukutesa tu. Unapolala usiku anakuja kukukalia. Unajua wachawi ni wajinga sana. Na sijui anapata faida gani baba. Nimewahi kutafakari, sijawahi kupata jibu mpaka leo. Yaani hela yake aje ukiwa umelala eti akukalie. Anakukalia. Sasa sijui anafaidikaga na nini? Anakukalia mno. Lakini sasa anapokuja kwa mfano, haji kama yeye alivyo, kwa sababu ana maarifa ya rohoni. Haji kama yeye alivyo. Anachokifanya ana camouflage, anajitamkia, anajinuizia sura nyingine. Anaweza kuja kwako akasema hivi, mimi Mama Zinduna nakwenda kwa dada Shante, akiniona leo amuone ng'ombe anayempiga mateke, alafu anakuja. Umelala zako, anakupiga mateke wewe, anakukalia. Wewe ukiamka asubuhi unasema jamani, nimeota leo kuna ng'ombe mmoja mweusi alikuwa ananifanyia, kumbe ni Mama Zinduna, wala sio ng'ombe. Kwa nini? Kwa sababu anajinuizia maneno, wana maarifa ya rohoni. Lakini sisi tuna nguvu sana kuliko wao. Na ndio maana kama wewe uko hapa unateswa na mambo haya usiku, kabla ya kulala wewe sema maneno hivi, katika jina la Yesu, leo ninalala hapa, ninageuka kuwa simba mkali. Mchawi atakayekuja asinione mimi, amuone simba. Utaona. Nakwambia utaona. Kama wewe una experience kuingiliwa kimwili ukilala, kuna mtu mwingine anakuja kulala na wewe kama mumeo au kama mkeo, anakuja kukulisha nyama, anakuja kupiga piga mateke na kukalia. Wewe kabla ya kulala tamka maneno, katika jina la Yesu, nalala leo mimi fulani, nalala hapa, ninajigeuza niwe nyati mwenye hasira. Nyati amelala, atakayekuja usiku asinione mimi, amuone simba mkali kalala. Lala zako. Ukisema inakuwa vile kama ilivyo. Wao wakija na mambo yao wanaona jamani, tumezoeaga hapa nalala Jessica, mbona leo kuna simba?
Tumsubiri Jessica, wanakusukume ndio wewe. Kwa nini ukisema neno kwenye ulimwengu wa roho linakuwa vile vile kama ulivyosema? Leo tamke neno litakuwa vile vile kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie mwenzako changamka, wametuonea sana, sasa imetosha. Sema tena imetosha. Kwa hiyo matukio yanaweza kuandaliwa kwenye ulimwengu wa roho yakapikwa. Kwenye Biblia kuna stori moja ngumu sana. Mungu aliwahi kuitisha kikao mbinguni. Aliitisha kikao ili kutengeneza tukio la mtu fulani aanguke. Kuna mtu fulani ambaye kwenye kazi ya mikono yake alikuwa anafanya uharibifu. Kwenye kazi ya mikono yake ilikuwa inazaa mapooza, kwa maana anafanya kazi ya mikono yake lakini anaumiza wengine kwa mikono yake. Mungu akapanga mkakati wa kumwangamiza. Mungu akaita kikao mbinguni. Mungu akamwambia sogeni hapa kuna kikao. Mungu akauliza, jamani, ni mtume nani duniani akakamilisha mpango wetu, akamdanganye mfalme ili akwee Ramoti Gileadi akapigane vita afe? Mungu anatafuta mtu wa kuua. Angalia story hii kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili. Angalia story hii kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili. Ni kikao cha kwenye ulimwengu wa roho. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 18. Nyakati wa Pili sura ya 18. Nyakati wa Pili sura ya 18. Nianzie mstari wa 18. Kumbuka leo tunaombea kalenda ya matukio yatakayoharibu kazi ya mikono yako 2024. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 18 kuanzia mstari wa 18. Biblia inasema, Mikaya akasema, sikieni basi neno la Bwana. Nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama mkono wake wa kuume na wa kushoto. Unaona maono ya Mikaya haya? Anasema Bwana ameketi kwenye kiti cha enzi, jeshi la mbinguni wamesimama kuume na kushoto. Mstari wa 19. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwee Ramoti Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Mstari wa 20. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanye hivyo. Na hili ndio neno la Bwana. Mungu anaitisha kikao, anatengeneza tukio. Tukio la mfalme Ahabu linatengenezwa ili akafe kwenye vita. Kwa nini Mungu alikuwa anampikia Ahabu tukio? Lakini kumbuka kikao hiki sio duniani, kikao hiki ni mbinguni kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza kujadiliwa wewe, unaishi Mwanza, lakini rohoni watu wanakujadili kutokea Singida. Tokea Singida, kwenye ziwa Singida pale watu wametulia wanakujadili usiku, wewe hauna habari, unakoroma nyumbani, kumbe kuna wabaya wako hawalali, wamekwenda kuungana na watu wa Singida na wachawi wa Singida wanakujadili ili utakavyoanguka kwenye mwaka huu. Mungu anajadili anguko la Ahabu mfalme. Nikwambie kidogo kwa nini Mungu alilazimika kumjadili Ahabu akafe. Kwa sababu kikombe cha ghadhabu ya Ahabu kilikuwa kimejaa, kimefurika. Ahabu huyu alikuwa ni kati ya wafalme kwenye Uyahudi ambao aliwakosesha wana wa Israeli sana. Ahabu alikuwa na mkewe anaitwa Yezebeli. Yezebeli alikuwa ni malkia wa nchi, lakini alikuwa ni muovu. Yezebeli alikuwa anaabudu Baali, ana miungu, alikuwa na manabii wake wa uongo. Yezebeli huyu alikuwa anamwaga damu za watu pasipo hatia. Siku moja mfalme Ahabu huyu aliwahi kushuka kutamalaki shamba lake. Alienda kuangalia shamba. Amekwenda kuangalia shamba pale, akaona shamba la mtu mmoja anaitwa Naboti Myezreeli. Akalipenda lile shamba la mizabibu. Akamwambia Naboti, tafadhali naomba uniuzie shamba lako, mimi ni mfalme, niuzie shamba lako. La, kama hutaki kuniuzia basi nitakupa shamba lingine kama top up, nikupe na pesa, lakini nalitaka ili shamba lako kwa sababu limenona. Naboti akamwambia mfalme, uishi milele, lakini siwezi kukupa shamba hili kwa sababu ni la urithi. La urithi siwezi kutoa. Kwa hiyo mfalme nisamehe sana, siwezi kukupa. Biblia inasema mfalme Ahabu akanyong'onyea, akarudi nyumbani akiwa na huzuni ya sura. Mkewe Yezebeli akapika chakula, akamwambia mume wangu, karibu ule. Mfalme akanuna, akasusa kula. Akamwambia, mbona uso wako umekunjamana? Kwa nini hutaki kula? Una shida gani? Ndio mfalme akamwambia mkewe, ni kwa sababu ya Naboti Myezreeli, kwa sababu nililitaka shamba lake na Naboti ameninyima kwa kuwa ni la urithi. Kwa kuwa ni la urithi.
Malkia akamwambia, wewe ni mfalme, unataka kitu kwenye taifa lako unaloliongoza wewe na bado unakosa. Akamwambia mfalme, tulia hapa, mimi nikuletee leo hilo shamba. Kamalikia kale kakaondoka, kakatafuta mashahidi wawili. Mashahidi wakamshuhudia uongo Naboti ili apigwe mawe mpaka afe. Ikaibuliwa hoja kwamba Naboti amemtukana mfalme, amemtukana na Mungu. Ikapigwa mbiu kwenye taifa, watu wakakusanyika. Naboti akawekwa katikati. Na wakati ule hukumu, ukimtukana Mungu na mfalme unapigwa mawe mpaka unakufa. Naboti wa watu akawekwa pale katikati. Alipowekwa katikati pale, kumbuka mashahidi wawili wametengenezwa. Akainuka shahidi mmoja akasema, mimi nilimshuhudia kweli na nilimsikia Naboti akimtusi mfalme pamoja na Mungu. Jamani, shahidi wa kwanza huyo. Shahidi wa pili kanyosha mwingine tena. Kumbe wote yule mama amewatengeneza, Malkia Yezebeli kawatengeneza. Wakainuka mashahidi wawili, wazee wakasema, jamani, ushahidi umetosha, Naboti amekosea sana. Kumbe kinachotakiwa ni lile shamba, anatafutwa ili auawe, ili shamba liende kwa mtu. Kuna mtu unaweza ukatafutwa ili uangamie, ili kazi yako apewe mwingine. Hawatafanikiwa katika jina la Yesu. Wanaweza kukuloga ili ukae nyumbani uwe mgonjwa, waseme jamani, amekuwa disabled, hawezi kufanya kazi, hebu basi mpeni likizo isiyo na malipo, alafu kiti apewe huyu. Mimi nasema haitotokea kwako katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Naboti akashurutishwa kwamba wewe umetenda dhambi hii. Ikaamuliwa amri apigwe mawe. Akapigwa mawe Naboti akafa. Lakini sasa mfalme akaja kuambiwa na malkia, Naboti ameshakufa tayari, inuka sasa we mfalme, kula, nenda ukalitamalaki shamba. Mfalme Ahabu akafurahi kwamba Naboti amekufa, shamba limetaifishwa serikalini bule bule. Sasa akashuka kwenda kulikagua shamba lake la bule. Ndio pale Eliya Mtishbi, nabii Eliya anaonekana kwa mara ya kwanza. Hebu mpigieni makofi Eliya. Ndio pale Mungu alipoona tukio hilo akasema haiwezekani, na kutuma Eliya, nenda duniani. Eliya kwenye Biblia haonekani baba yake ni nani wala mama yake ni nani, haonekani atokako wala anakoenda, ni mtu tu ameonekana anazuka, kwa sababu Ahabu analitamalaki shamba lililopata kwa udhalimu. Ndio pale akakutana na Eliya, pa Eliya akamkutiliza, akamwambia, sikiliza Ahabu, hakutokuwa na mvua katika Israeli kwa haya mambo uliyoyafanya. Waliokutendea mabaya, mvua zisinyeshe kwao, chakula kisipatikane, maji yasipatikane, mpaka watambue ya kwamba wamekutenda mabaya, wewe ni mwana wa ufalme. Mwambie mwenzako, wewe ni mwana wa ufalme. Ukisoma hii story utashangaa sana. Kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 17 na kuendelea mbele utaona pale kwa mara ya kwanza Eliya anaonekana. Sasa Mungu alipoona uovu wa namna hiyo, Naboti amekufa kwa sababu ya Yezebeli. Mungu akaona Ahabu huyu mbona anafanya machukizo sana, ameniasi mimi. Mungu akaitisha kikao mbinguni. Sasa kikao kikakaliwa mbinguni kumjadili Ahabu. Ndio hapa Mungu anauliza, tumtume nani duniani aende akamdanganye mfalme Ahabu ili akwee Ramoti Gileadi kupigana vita akafe? Biblia inasema hivi, huyu akasema hili na huyu akasema hili. Kwa nini? Kwa sababu mbinguni hakuna mtaalamu wa uongo. Nataka nirudie tena ule mstari. Rudia na mimi pale ule mstari wa 19. Bwana akasema, Mambo ya Nyakati wa Pili 18:19. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwee Ramoti Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Yaani maana yake hakuna malaika ambaye na wazee 24 na wanne wenye uhai aliyesema nitume mimi hapa nikamdanganye. Kwa nini? Kwa sababu mbinguni hakuna muongo, wote ni watakatifu. Manake Gabrieli anashangaa, he, baba anatafuta muongo leo. Mikaeli unaweza? Haku si hawezi. Muulize Maserafi. Maserafi hapo vipi? Mimi ndio msiniguse. Kerubi na we, bwana we achana mambo. Wazee 24 jamani, njoeni mtusaidie. Nani anaweza kudanganya hapo? Wazee wote haku, sisi tunamwabudu Bwana. Kila mmoja akakataa. Biblia inasema akatoka pepo. Manake pepo alikuwa ametulia kuzimu, akaona mbinguni kuna kikao, aliyeziumba mbingu na nchi anatafuta muongo, lakini wale waliokuwa kule juu wote hawajui mambo ya uongo, si ndio tunaweza. Kakatoka, kakakimbia, kakasema mbele za Bwana, pa nitume. Kakachepuka chapu, kakasema mbele za Bwana, mimi hapa nitume. Hawa ulionao huko kina makerubi maserafi hawa, hamna muongo huku, ni washamba wote, nitume mimi. Bwana ni wa ajabu sana. Akakauliza, jielezee, Utaenda kumdanganya danganya vipi? Hebu tufafanulie tuelewe. Unajua kuna mambo yameandikwa humu ili ujifunze wewe. Mpigie Bwana makofi. Pigie Bwana makofi. Angalia ule mstari wa 20. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Jielezee. Tuelezee vizuri, eleza CV yako, namna unavyoenda ku accomplish mission. Kapepo kakaanza kujipambanua. Unaponiona hapa nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kwenye vinywa vya manabii wake. Yaani maana yake pepo anamwambia Mungu hivi, nitaondoka hapa mbinguni kwenye kikao muda huu tukimalizana, nikiondoka hapa na kwenda kwenye midomo ya manabii wake, alafu nitageuka nimshauri ujinga akapigane. Pepo anaweza kukaa kwenye midomo ya watu, wewe ukashangaa tu, can I prophesy? Kumbe kinachokuprofesaia ni jambo lingine. Sio kila prophecy ni prophecy. Uwe macho. Kuna prophecy nyingine zinakuja ili kukutoa nje ya reli yako. Unaambiwa kabisa mwanaume uliye naye hata kuoa na kutabilia kwanza, ili uolewe lazima ulale na mimi nisafishe njia. Kuna prophecy hapo. Na wewe upo tu, asante, asante papa, papa. Washindi, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako Bwana asifiwe. Muulize una amani wewe? Mwambie leo kuna kindumbwe ndumbwe hapa. Kwa hiyo akatoka pepo sasa akakaa kwenye vinywa. Nachotaka uone ni nini? I want you to see kwamba kwenye ulimwengu wa roho mikakati inatengenezwa, mipango inaweza kuratibiwa ili kukuharibu wewe. Unaweza kujadiliwa rohoni kabisa kwamba watu wanajua kazi ya mikono yako ni mume uliye naye, kwamba umepambana sana kumfundisha, umemwombea sana aache pombe. Sasa watu wanajua jamani, kazi ya mikono yake yule ni mwanaume aliye naye. Tukipiga mwanaume tutaugusa moyo wake, huyu mama ataacha kwenda kanisani. Cha kufanya nini? Mshindilieni yule mwanaume kiu ya pombe. Unashangaa mumeo ni mlevi kupindukia, mpaka unawaza naenda kanisani, natoa sadaka, na maana Mungu hatamuoni huyu mwanaume niliye naye. Watu wanapambana ili kukulenga wewe. Kuna vitu vitafanywa kwenye nyumba yako, hatafutwi yule anayetumiwa, unatafutwa wewe. Kuna mtu ataugua kwa sababu yako. Kuna tatizo litakuja kwenye nyumba yako kwa sababu watu wanatafuta ile hazina ya fedha ulio nayo. Ndiyo maana kwa kukosa maarifa, baba, kanisani watu wakipata matatizo na wakiwa wana fedha wanamshukuru Mungu sana kwa sababu tatizo limekuja akiwa na hela. Asijue kwamba tatizo limekuja ili hela ulionayo uitumie. Ukipata shida, umechukua tu mkopo wako benki, uanze biashara, uanze kufata nafaka, uanze kusambaza samaki. Umechukua mkopo wako benki pale milioni 5, ila unarudi tu nyumbani jioni, mtoto anaangukiwa na sufuria la maji ya moto, unakimbiza hospitali. Hospitali wanakupa bajeti ya medication, unasema namshukuru Mungu sana, mtoto wangu kapata matatizo nikiwa na kiasi cha fedha, kama ningekuwa sina. Unamshukuru Mungu. Kumbe watu wametengeneza tukio ili kuipiga kazi ya mikono yako. Hebu sema kwa jina la Yesu, 2024 hakuna matukio ya kunishambulia mimi yatakayotengenezwa na yakafanikiwa. Ninakataa kwa jina la Yesu, hayatanipata kwa damu ya Yesu. Wanaweza kustrategize kwenye 2020. Unajua, nikupe siri mtu wa Mungu. Kila mmoja uliye hapa, kabla hujafanikiwa kwa jinsi ya kimwili, kwanza kuna viashiria rohoni ya kwamba unafanikiwa. Kabla hujaolewa, kabla hujafunga ndoa hapa, rohoni tayari wanaona mwaka huu kuna dalili za huyu kuchomoka. Mwaka huu kuna dalili za huyu kufanikiwa kwenye biashara aliyoweka mikono yake. Kwa hiyo wanaweza kukukimbiza wewe mapema kabla hata hujaanza process ya biashara hiyo. Ndio kwanza unatafuta mkopo, unashangaa faili lako la kupata mkopo halikamiliki. Anatakiwa kusaini mkurugenzi fulani, siku hiyo mkurugenzi upelekea saini, unaambiwa amehamishwa, yuko Kibondo. Unasema jamani, itakuwaje sasa? Unamsubiri mwingine, anakuja mwingine, akija mwingine faili naambiwa kwamba mimi nimekuja mkurugenzi mpya, naomba taratibu zote za mikopo zianze upya.
Faili inachana, unaanza upya. Pitisha faili we, linakwama kwa mtu fulani, analiweka chini ya drawer, anapitisha mengine. Ukija kuuliza langu vipi, anakwambia aya, nilisahau. Unaitwa nani vile? Hebu mwambie secretary akutafutie. Mpaka likipatikana panya ameshakula, unaambiwa anza upya. Wewe unasema jamani, nina bahati mbaya sana, mtuombee, mtuombee. Kumbe watu wanayapika matukio kwenye ulimwengu wa roho. Lakini pia utaona kuna watu ambao wanaweza kutengenezewa wakategewa mauti kwenye mwezi na tarehe husika. Kati ya mambo ambayo kanisa tuwe macho, kila unachokiona duniani hakitokei bahati mbaya, mambo husababishwa kutokea. Kwa mfano, unaona wewe uliyekaa hapa unamuomba Bwana 2024, tumeomba tangu juzi, mwalimu injinia ametuongoza tukaomba kukutana na watu sahihi watakaokupeleka kwenye maisha yako. Kule mbele kuna mtu uko hapa mwezi wa 7 tarehe 19 saa 2 asubuhi utakutana na rafiki yako uliyesoma naye shule zamani, yeye kafanikiwa kuliko wewe, atakushika mkono, atakupeleka kwenye hatima yako, na wewe utahisi hivi aisee, yani kama nilijua vile nilivyotoka asubuhi, kumbe hujatoka asubuhi, umetengeneza kukutana naye tangu mwezi wa pili kwenye maombi ukiwa na injinia, utakutana naye kule na itakuwa kwako vile vile kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna linalotokea bahati mbaya, mambo husababishwa kutokea. Kuna mtu unaweza kuwa hapo unanisikiliza, lakini kwenye ulimwengu wa roho tayari watu wameshaipika mauti inakusubiri, imeshapikwa mauti na kusubiri. Mwilini hautojua, ila kuna viashiria utaviona, kwa sababu Mungu hawezi kuruhusu jambo baya litokee kwako mpaka amekwambia. Ndio maana kuna watu, chunguza ndoto zao. Kuna mtu anaota ndoto yuko ndani ya jeneza, anapelekwa makaburini. Kuna mtu anaota ndoto ya msiba, hajui aliyefariki ni nani, lakini anaota misiba. Wana ndoto za namna hiyo sana. Mungu atupe neema kwanza kwenye wiki hii, siku moja tuzifute kila ndoto mbaya ambazo Mungu ameshakuonyesha tayari na wao wamezisahau, zitakuja zitimie zile. Lazima tuzifanyie kazi. Amen. Kwa hiyo unaweza kutengenezewa mauti, yaani kuna mtego wa mauti unaweza kuwekwa. Ni kuonyesha kwenye Biblia. Angalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana pamoja na mimi. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 9. Angalia kitabu hiki cha ajabu sana. Ufunuo wa Yohana sura ya 9 ule mstari wa 13. Sorry, mstari wa 15. Ufunuo wa Yohana sura ya 9, Ufunuo wa Yohana mlango wa 9 na mstari wake wa 15. Biblia inasema hivi: wale malaika wanne wakafunguliwa waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa. Hebu sema saa na siku na mwezi na mwaka. Ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Unaona hilo andiko? Yaani kuna malaika wanne wametengwa kwa ajili ya saa, kwa ajili ya siku, kwa ajili ya mwezi husika na mwaka husika, ili wafanye tukio. Kwa hiyo tukio linapotengenezwa kwa jinsi ya roho, nisikilize vizuri sana. Tukio linapopikwa rohoni linatengenezewa kalenda na linatengenezewa tukio la kutokea. Yaani wanatengeneza kalenda. Kama wewe unatafuta uzao, wanajua huyu dalili za kupata mtoto zimekaribia, tayari amesha conceive ujauzito na miezi miwili, nao wanapambana wewe ubaki kwenye utasa. Wanaweza kulipika tukio siku hiyo, na tukio hilo liharibu uzao wako, liharibu ujauzito. Wewe ukashangaa tu siku moja kwenye shughuli zako unateleza kidogo tu kwenye kijiwe, unateleza, unaanguka, unakimbizwa hospitali, wanakwambia mtoto ameharibika, tuokoe afya ya mama, tutoe mimba. Unasema jamani, nashukuru Mungu wamemwahi mama, mtoto akafariki, lakini mama amemwahi. Unashukuru Mungu, kumbe watu wamepika tukio. Wanaweza kutengeneza tukio na likatokea. Wakati namtafakari Mungu kwenye ufunuo huu alionipa, Mungu akanikumbusha, akaniambia kumbuka mpaka baba yako mzazi. Jambo lililotokea ni kwa sababu ulikuwa hauna haya maarifa, na laiti ungekuwa nayo lisingetokea. Ilitokea miaka mingi sana kwetu. Baba yangu ametoka, anaondoka, anakwenda kazini asubuhi saa 12. Anakwenda kazini, ghafla stendi ghafla akapoteza fahamu, akaanguka. Tunakuja kuamshwa nyumbani kwenda kumkuta baba amelala stendi, yuko hoi, amelala stendi, hana, yani yuko hoi anamalizikia stendi. Mimi nikawa nawaza moyoni, yani moyoni kuna kitu kinaniambia hapana, sio kifo hiki.
Hapana, kuna mchezo unachezwa. Lakini sasa sina cha kufanya. Kama mlivyo wengi, kuna mengi matukio mmeyashuhudia na unajua kabisa tukio hili sio original, ila huna la kufanya. Kwa hiyo nikawa napata shida, naambia kuna nini hapa? Hapo sijaokoka, simjui Yesu, nipo nipo tu. Nikawa nawaza kuna nini hapa? He Mungu, ni nini hii? Ndugu zangu akawa naulia hapa, nikamwambia msilie, hamna kinachoendelea hapa. Kuna kitu tunachezewa lakini sina majibu. Siku hiyo siwezi kusahau. Hakuna hata bodaboda aliyekuwa kituoni. Hakuna hata taksi, hata mtu wa baiskeli hayupo. Yaani siku hiyo ndio kuna shida ya magari, shida ya vidaladala, bodaboda hawapo, bajaji hawapo. Kikapita kitaksi kimoja kimejaza watu na kina wagonjwa mule ndani kiasi ambacho milango haifungi. Yaani mlango haufungi, mgonjwa ametolewa kwa nje uso wake ili apate hewa, wanakimbiza hospitali. Kwa hiyo hakuna namna ya kupata msaada. Ndio yale maneno mnayasikia duniani wanasema kwamba siku ya kufa nyani miti huteleza, ni uongo. Matukio yanatengenezwa na wanahakikisha kuna msaada siku hiyo ili wakamilishe adhima yao. Wanaweza kuharibu kazi ya mikono yako. Siku ambayo unamkosea ili bosi akufukuze kazi, yule aliyetakiwa kukutetea hayupo. Labda amepewa barua ya kikazi, amekwenda Newala wiki iliyopita, we kosa unalifanya leo ili ukose wa kukutetea. Mazingira yanatengenezwa ili kuharibu kazi ya mikono yako. Leo lazima Mungu atusaidie kwa jina la Yesu. Nilipokuwa nawaza pale nikawaza, mbona mambo yako hivi? Hata bodaboda ni ngumu sana kwenye kituo cha bodaboda kumkosa hata mmoja. Hakuna hata bodaboda. Yaani kinachofanyika nikwambie, ulimwengu wa roho akikutengenezea mikakati, kwa mfano wachawi wa Mwanza hapa akikutengenezea mikakati, jamani, ehe, Mama Shayo tumshughulikie. Na wakukushughulikia wewe sio kwa sababu eti una hela sana. Usidanganywe ukasema hii mimi nilogwe na nini wewe. Yaani kwa wachawi hawanaga nongwa. Mchawi kuvaa tu wigi la kuwazima kwao ni tatizo. Wigi tu la kushonea kwao ni shida. Tena ukisuka twende kilioni ndio shida zaidi. Yaani ni shida. Kama mchawi akikaa hapa, unafikiri kwa nini anaitwa wachawi? Akikaa hapa ukapita zako unapita unajiimbia tu mwenyewe na pima joto lako. Mungu yu mwema ametenda. Yaani kwa mchawi anaona unamdolishia. Ananilingishia mimi. Okay. Anajifanya sauti nzuri sana, tutaonana. Usiku kwenye vikao vyao anakupeleka. Jamani, nimemleta Mama Jessica. Ehe, ana nini? Mama Jessica bwana ananichosha sana. Anakuchoshaje? Kila akipita pale huwa anapiga makelele sana. Yaani wewe kuimba kwako tenzi za rohoni kwao ni makelele. Yaani kwao ni makelele. Ile kuomba kwako Baba katika jina, yaani kwao ni makelele makubwa. Ananipigia kelele sana. Sasa mwenyekiti wa kikao anamuuliza, ehe, tunataka tumfanyeje Mama Jessica? Mimi nafikiri tumshughulikie mmewe. Mmewe tukimshughulikia atakuwa imbimbi wala endi kanisani. Wanasema tunaanzeje? Mumewe anapenda sana kuangalia mpira wa Simba. Siku akaenda mpirani, tutengeneze bodaboda mmoja pale Kirumba, anapovuka barabara bodaboda ampitie. Wewe unakuja kupewa taarifa mumeo anaelekea hospitali kuu, mguu umewekwa ogo. Unasema jamani, nasikia ndio kuna semina, siku ya kufunga semina, siku ya mwisho. Ndio siku hiyo unaambiwa kabisa kuna sadaka ya bahasha, unasema kabisa nitakwenda kuomba mpaka mambo yatokee. Unashangaa mumeo yuko general anaogo. Unasema jamani, baba Chanja unaachana mambo ya kanisani. Na ndio maana nikupe siri, hata kama ni siku ambayo Mungu amekushuhudia anakutana na wewe kwenye ibada, likitokea tukio lolote waambie nisubirini kwanza nitoke ibadani. Kwa sababu watu wanaweza kutengeneza matukio usiwepo. Kuna mtu tukio linaweza kupikwa usiwepo hapa. Yaani nakwambia, na ukija kuangalia na tukio ni la ajabu tu. La ajabu, naambia bwana mtoto wako hatujamuona tangu saa 9. Umeshaondoka tayari. Kumbe wametibua kile akaelekea kwa shangazi yake Nyegezi. Wewe umekosa ibada, ndo naambiwa yuko kwa shangazi yake. Aya. Yaani ningejua ningeendaga ibada. Ndio maana kuna watu mwisho wanasema ningejua ningejiendea tu kanisani. Kwa maana walitengeneza ili usiende. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kila matukio yaliyoandaliwa ili kunichengesha na baraka zangu hayatafanikiwa kwenye mwaka huu, hayatafanikiwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mambo hutengenezwa kutokea, ndugu yangu. Kwenye Biblia kuna mambo ambayo ya kushangaza sana. Napomalizia na andiko hili ili tuombe. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 19, Mtume Paulo alikwenda kuhubiri injili maeneo fulani. Wakati anahubiri injili pale, watu wakawa wanaokolewa.
Alafu kulikuwa kuna mafundi ambao wanachonga vinyago. Vinyago walivyokuwa wanavichonga, waliwadanganya watu wakawaambia huyu ndio Mungu wenu. Kwa hiyo watu wakawa wananunua vinyago vimdoli, wanaweka mbele pale, alafu wanaviabudu. Paulo alipopiga injili watu wakaokolewa, watu wakajua aisee, kumbe yule bwana tumedanganywa, tumepigwa, wale sio miungu, Mungu ni anayehubiriwa na Paulo bwana, tumemshuhudia. Watu wakakusanyana wakatengeneza tukio ili kuharibu kazi ya mikono ya Paulo. Angalia na mimi kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ile sura ya 19. Matendo sura ya 19 ule mstari wake wa 23. Matendo sura ya 19 mstari wa 23, Biblia inasema, wakati huo kukatukia ghasia si haba kwa habari ya njia ile. Kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio, mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi. Akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile, akasema, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu utoka katika kazi hii. Tena mnaona na kusikia ya kwamba katika Efeso, si katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia, Paulo huyo amewashawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo mnayofanywa kwa mikono sio miungu. Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu Artemi kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote pia na ulimwengu wote humwabudu. Waliposikia haya wakajawa ghadhabu, wakapiga kelele wakisema, Artemi wa Efeso ni mkuu. Mji wote ukajaa ghasia, wakaenda mbio wakaingia mahala pa michezo kwa nia moja, wakiisha kuwakamata Gayo na Aristarko, watu wa Makedonia waliosafiri pamoja na Paulo. Hawa watu walikuwa wanatengeneza visanamu na kuviuza kwa watu. Watu wakawa wanavinunua visanamu na kuvifanya ndio mungu wao, mungu mke aliyekuwa anatawala hapa anaitwa Artemi, mungu mke. Ndio huyu huyu anayetawala Asia. Bara la Asia, mungu anayetawala bara la Asia kwenye ulimwengu wa giza ni mungu mke. Ndio maana miungu ya nchi za Asia wengi ni wanawake. Ukiangalia kwa mfano nchi kadha wa kadha, miungu yao ni sanamu za mwanamke, amekaa hivi, anawekwa pale, mwanamke, wanaabudu mungu mke. Kwa hiyo sasa Paulo alipofika akahubiri Injili, kazi ya mikono ya hawa watu ikaharibiwa, kazi ya mikono ya giza ikaharibiwa. Paulo analihubiri Injili, neno la uzima, watu wakaanza kuokolewa. Mtu mmoja anaitwa Demetrio. Demetrio akawa conscientize mafundo wanaochonga vinyago. Akamwambia, nyie sikilizeni, tunaenda kufilisika muda si mrefu kwa sababu ya Paulo anahubiri Injili. Watu wakaanza kujikusanya, wakapata nia moja, wakapatana wafunge siku 40 mpaka wamuue Paulo. Unaweza kuona mambo hayo. Watu wanapatana kwa siri mahala, hatutokula wala hatutokunywa mpaka tumuue Paulo. Kwa nini? Kwa sababu anaharibu kazi zetu. Wewe umetulia hapo sharikani, unaweza kufikiria mambo yako simple. Kuna watu wako mahala wanapatana kwa siri, wanafunga kwa siri, wanapatana na mipango yao ili kukuharibia wewe. Lakini maandiko yanasema wazi, watakusanyana sio kwa shauri lako. Kila silaha utakayotumia haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Kwa hiyo watu wanatengeneza matukio. Tukio hili likaichafua Efeso, watu wakaleta ghasia. Mbaya zaidi, kuna watu ambao walienda kwenye huo mkusanyiko hata hawakujua tunakusanyikia nini, wamejikuta watu wamekasirika. Yaani hawajui hata tumekusanyikia, hawajui hata chanzo ni nini, ili mradi watu wengi ni mob psychology na wenyewe wapo. Hey, tunataka haki yetu. Kiulizwa haki gani? Kwani kuna nini? Nasikia tu haki na mimi. Maisha ya zamani, wakati tukiwa tunasoma chuo, wakati nimepita pita pale chuo Dodoma pale, siku moja kulikuwa na mgomo wa wanachuo. Sasa mimi nimetulia ndani, nilikuwa nasoma, nimetulia ndani nachungulia nje kule, mbona kuna mgomo? Ni mhubiri vile vile, ni mhubiri kwenye vyama vyetu vile vya UKWATA na vitu vingine. Kuna nini kule? Mbona naona watu mgomo mgomo? Nikamwambia bwana kuna mgomo, shida nini? Maji, tunataka maji, tunataka maji yetu. Watu wako mbele kwa wanaelekea sasa utawala. Mimi nikajisikia tu mimi nimechoka kusoma, nikakurupuka tu chini, mimi tunataka, sijui.
Hata maji ni nini, bomba gani, shida iko wapi? Kumbe watu wametengeneza mkakati ili kuharibu utawala, kuharibu uongozi wa chuo. Wana shida zao binafsi. Na mimi nikaunga pale, tunataka haki yetu. Sasa kuna wale mgambo, kuna wale walinzi wa chuo, polisi wakaja pale, mgambo wale wanaolinda chuo wale walikuwa ni JKT wakati ule, wanavaa magwanda fulani meusi meusi, na polisi wakaja ili kutuliza ghasia. Kwenye kutuliza ghasia nikakwidwa, nikashikwa. Hebu tueleze. Kumbuka nimekurupuka, sijui nini kinaendelea. Wakanikwida. Sasa kwenye kutoa maelezo sasa kila mtu ajielezee. Mimi nikabaki natoa macho. Kwani kwa sababu na mimi nasikia tu mgomo, tunataka haki zetu, na mimi nimo. Kwa nini? Kwa sababu umekwenda bila kujua, unakwenda katika, siwezi kusahau siku ile mpaka leo, huwezi kunishawishi mpaka nijue vizuri. Mambo ya tunataka haki zetu, nauliza kwanza nielezee zipi, ili akinikuta niweze kuelezea. Kwa sababu yalinikutaga mara moja, nilikwidwa. Sasa hebu jielezee, tunakuona we ni mtu mzuri, ni mtu mtaratibu, tunakuona we ni mtumishi mwinji, hebu tuelezee. Na unajua tena wale wainjilisti wa usharika wanaitwa mwinjilisti. Wale wainjilisti ambao sio wa usharika, yuko yuko tu kwenye mikesha ya dharura, mara ubiri msibani, mchungaji akiwa na dharura ndo natumwa wewe, wale wanaitwa mwinji. Kwa hiyo kuna mwinji na mwinjilisti. Sasa sisi wengine tulikuwa kwenye level ya mwinji. Mwinjilisti, kama kuna mwinjilisti wa ushirika hapo atanielewa, ana adabu zote mwinjilisti. Yaani kukiwa mwinjilisti ndio yuko pale, lakini kukiwa kuna dharura, si kuna mgonjwa yuko wodi ya wazazi, kuna mgonjwa anakooa kwenye wodi ya wazazi, mwinjilisti ametulia tu sharikana, anatuma Fedista, naomba uelekee pale general ukamwambia mama mmoja hivi. Mwinji utakataa? Kwa sababu mwinji una moto unawaka, unapambana kipawa kiinuke. Ndio maana mwinji ni hatari sana, kwa sababu yani hata kama mnaomba, ukifumba macho ukifanya hivi tu, mwinji anakuona una pepo, ameshakurukia. Mwinji. Wapigie makofi akina mwinji. Kwa hiyo mimi nikajua, nikaona nini kinaendelea baadaye sasa. Baada sasa kukaa Lupango, tumekaa kwenye kizimba, tumehifadhiwa pale, wanachuo waleta fujo. Nikasikia viongozi wasema tuwafukuze hawa iwe mfano. Nikasema tuwafukuze hawa warudi kwao ili iwe fundisho. Mungu saidia. Mimi sasa nilikuwa pale, walishaniona nikihubiri. Ndio maana ukiwa unahubiri uwe makini sana. Yale mambo ya tunataka, chunguza. Tunataka nini? Na wewe yanakuhusu? Yakikuhusu nenda. Kama yakuhusu tulia. Mtu mmoja akaniona pale, sasa ni askari, akasema, katumishi. Kwa sababu kipindi hicho nilikuwa mwembamba sana, ungeniona hapo ungempigia Bwana makofi kwa utukufu. Nimenenepa hapa, nipigeni makofi. Nitie moyo jamani. Baba, watie moyo wahubiri hawa, mnatia moyo watu. Mimi sasa akaniona yule askari akaniambia, wewe kijana, imekuwaje? Hebu sogea hapa, njoo njoo njoo. Na wewe vipi? Nikamwambia hapana, mimi bwana nilikuwa kwenye shughuli zangu, sasa nilikuwa karibu na lile kundi, kwa nikaunganishwa. Unaiona hekima hiyo eh? Nikasema na mimi nikaunganishwa, kwa sababu ukishasema kuunganishwa, kuunganishwaje? Si najua mimi. Nikamwambia na mimi nilikuwa karibu na kundi, sasa polisi shughuli zao najua tena, nikaunganishwa. Akasema kweli vijana wangu najua mimi wamechangamka sana. Huyu bwana hapana, huyu hayupo. Akafungua kizimba, toka pale, nenda nenda nenda. Nikaondoka mpaka hapo, nikasema Yesu asante, sirudii tena, nahubiri Injili. Mshangilie Bwana. Watu wakafukuzwa, mimi nikaponea pale. Nikaanza kutulia, nikawaza sasa, nikasema kumbe mambo hayatokei bahati mbaya, mambo yanasababishwa kutokea na wasababishaji wanajua kwamba mama fulani ana tatizo, mtoto wake anaumwa, lakini sisi ndio tumemtengenezea ugonjwa ule mtoto ili uchumi wa ule mama usiinuke, atumie pesa zake kuhudumia mtoto. Ndio maana kila mmoja uliye hapa, kama unauguliwa, yule mgonjwa atapokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka tuombe. Nataka tuombe kwa habari ya matukio. Matukio ambayo yameandaliwa kwenye mwaka huu 2024, lakini pia yatakayoandaliwa kwa lengo la kukushusha wewe yasifanikiwe katika jina la Yesu. Naomba usimame pale ulipo. Naomba usimame pale ulipo. Jesus. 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 Kuna watu katikati yetu tayari ulimwengu wa roho kuzimu wameshaona baraka zako zipo 2024. Tayari wameshautengeneza ugonjwa ambao wanautafutia sababu ili waweze kukukabidhi. Kuna mwingine ajali imeshachorwa tayari kwamba utakapokuwa unavuka barabara wakupumbaze ujisahau, alafu bajaji ikupitie, ili kwamba mwaka huu usiwe mzuri kwako. Kuna mwingine tayari shida imetengenezwa. Kuna mwingine tayari umeshatengenezewa na uko ndani ya hiyo shida. Lakini kuna mwingine bado haupo ndani ya shida, lakini tayari wameshaichora mchoro kwenye ulimwengu wa roho. Nataka kwanza tuifute michoro yote katikati yetu. Kwanza Roho Mtakatifu ananiambia nifanye hili jambo. Kama unaisikia sauti hii na wewe binafsi haujampa Yesu maisha yako binafsi, sizungumzii kwa sababu umezaliwa kwenye familia ya Kiluteri, sizungumzii kwa sababu umezaliwa kwenye yani wewe binafsi hujawahi kusema Bwana Yesu na kupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Pale pale ulipo kwanza tutengeneze na Bwana hapa. Nyosha mkono juu pale pale ulipo. Kama hujawahi kumpokea Bwana Yesu, nyosha mkono juu. Nikuongoze sala hii ili tuingie kuomba vizuri. Nyosha mkono mmoja juu wa kuume kwa imani kabisa. Mpigeni makofi mtu huyo. Pigeni makofi mtu huyo. Nasubiri mwingine ambaye hujawahi kabisa, nyosha mkono juu nikuongoze ukiri huu. Yule kule mwingine, asante sana. Mwingine ambaye hujawahi kabisa kabisa, nyosha tu, usiogope. Leo hapa inawezekana kabisa wokovu wa leo unayafuta matukio yote. Inawezekana wamekupangia baya, wamekupangia the siku utakayofunga ndoa na mumeo, ukiwa unaelekea madhabahuni, njiani upate tatizo, alafu ukatike miguu ili mumeo akukatae. Yaani wametengeneza kukataliwa kule mbele. Leo mambo yako sawa, lakini tayari wameshayachonga. Leo tutayafuta hayo. Nyosha mkono juu, sema maneno haya. Kanisa zima naomba tuseme na watu hao. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, jioni ya leo.